Tunakuletea habari zote za michezo kwa staili ya aina yake.
Cha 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 wote Chama Chama PM double free.
Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante sana. Yes, mbana, taarifa za usajili zinaendelea kutengeneza headlines na safari hii ni mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara VPL, yani Simba Sports Club ambao wamekamilisha usajili wa Ibrahim Ame kutoka pale Coastal Union ya mkoani Tanga, na hii ni masaa machache tu baadhi ya picha zimeanza kuvuja kwenye mitandao ya kijamii, japo rasmi wa klabu ya soka ya Simba bado hawajaweza kumpost, lakini kama ulivyoona picha ambazo zinaonekana ama picha hii hapa inaweza kumuonesha Ibrahim Ame, beki huyu wakati wa Coastal Union akisaini kunako klabu ya soka ya Simba, na hii pia inakuja mara baada ya siku kadhaa zilizopita pacha mwenzake katika timu ya Coastal Union Bakari Nondo Mwamnyeto yeye kuwa amesaini katika klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans.
Ukurasa
Lakini pia kama ilivyoweza kuripotiwa mapema siku ya jana jioni ni kwamba Ibrahim Ame alikuwa amefanya mazungumzo na klabu ya soka ya Yanga ambao walimsafirisha kutokea pale jijini Tanga mpaka kuja katika viunga vya jiji la Dar es Salaam, lakini alipofika kunako bandari ya jiji la Dar es Salaam aliweza kunyakuliwa na mabosi wa Simba ambao waliweza kumshawishi aache kusaini Dar es Salaam Young Africans, kisha akaweza kusaini katika klabu ya soka ya Simba. Ukipitia stories nyingi sana kwenye vyombo vya habari hasa magazeti ya siku ya leo, ukipitia gazeti la Dimba limeandika story hii, lakini pia Champion pia limeweza kuandika story hii ya viongozi wa klabu ya soka ya Simba kumnyakua Ibrahim Ame katika bandari ya jiji la Dar es Salaam akisafiri kutokea Zanzibar, akitokea Tanga kisha alienda Zanzibar, na baada ya hapo akaweza kunyakuliwa na viongozi wa Simba alipokuwa anaenda kusaini Yanga na hatimaye akaweza kusaini katika klabu ya soka ya Simba. Hii ndio story ambayo imetrend na picha hizo ambazo nimeweza kukuonesha Ibrahim Ame sasa akimwaga wino katika klabu ya soka ya Simba, mabingwa wa VPL msimu huu, lakini pia kombe la Azam Sports Federation Cup. Hiyo ndo stories na pengine tujaribu kuangalia kwa kina jinsi gani ambavyo Simba wanafanya usajili wao kimya kimya mpaka hivi sasa hawajatangaza hata mchezaji mmoja ambaye amesajiliwa katika kikosi cha Simba kwa msimu huu. Ukitizama kuna baadhi ya nyota ambao wanatajwa kusajiliwa, David Kameta Duchu kutokea pale Lipuli ya mkoani Iringa ambaye ni beki wa kulia, mzee wa Rabona wanamuita yenyewe, na ameshaweza kusaini katika klabu ya soka ya Simba, lakini mpaka hivi sasa tunavyozungumza David Kameta hajatangazwa rasmi kama usajili ambao umefanyika, lakini pia picha hizo nimekuonesha zikivuja za Ibrahim Ame kuweza kusajiliwa, na hii ni baada ya pacha wake Bakari Nondo Mwamnyeto kuweza kusainiwa Yanga, na yeye ameweza kusaini katika klabu ya soka ya Simba katika siku ya leo, na picha ndo hivyo ambavyo umeweza kuzishuhudia. Kwa hiyo bado Simba hawajaanza kutangaza sajili zao rasmi, kwa sababu moja baadhi ya maeneo ambayo waliyataka kuyaboresha ni eneo la ulinzi la klabu ya soka ya Simba, na pengine Bakari Nondo Mwamnyeto ilitajwa angetua katika kikosi cha Simba, lakini kufanya vizuri kwa Kennedy Wilson Juma hivi karibuni baada ya kupata nafasi chini ya mwalimu Sven van de Broek, inasemekana ndiyo sababu pekee ambayo imefanya Simba kuachana na ule mpango wa kumsajili Bakari Nondo Mwamnyeto kutokea Coastal Union na kuja katika klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo ilikuwa ni wazi kwamba Simba walimtaka Bakari Nondo Mwamnyeto kabla ya hapo Kennedy Wilson kuja na kuonesha uwezo mkubwa sana katika kikosi cha Simba, lakini hivi sasa baada ya Kennedy kufanya vizuri, Simba wakaona waachane na Bakari Nondo Mwamnyeto, waendelee kufocus na wachezaji wengine, na sasa tunasikia wamemnasa Ibrahim Ame ambaye alikuwa ni pacha wa Bakari Nondo Mwamnyeto, na dakika kadhaa tu pengine Simba wangechelewa kunako bandari ya jiji la Dar es Salaam, basi huenda angenyakuliwa na watani zao wa jadi Dar es Salaam Young Africans na kwenda kusaini kwa watani zao wa jadi. Kwa hiyo so far ndo taarifa, lakini ukitizama sasa kwenye eneo la Simba, eneo la defense ambalo tulisema linahitaji baadhi ya marekebisho, hasa beki ya kati, mara baada ya kumuona Erasto Edward Nyoni akiwa hayupo kwenye ile shape ya competition kama alivyokuwa hapo msimu uliopita kutokana na majeraha ya hapa na pale, lakini pia umri unaanza kumpiga mkono, kwa hiyo inabidi waanze kuandaliwa makinda ambao watakuja kuvaa viatu vya Erasto Nyoni, nahodha wa zamani wa klabu ya soka ya Azam FC. Kwa hiyo ndo maana tunamwona Kennedy Wilson Juma akianza kucheza na kupata nafasi kwa muda mrefu, lakini pia unamshuhudia Ibrahim Ame akisajiliwa kutokea Coastal Union ili kuja kujaribu kutengeneza partnership na wale ambao watakuwa kuwepo na kuweza kutengeneza ile combination nzuri katika eneo la ulinzi la klabu ya soka ya Simba. Hilo ni eneo la kati, japo inasemekana pia kuna taarifa za kutafutwa beki mmoja wa kimataifa na kuna beki ambaye anatokea pale nchini Kongo, klabu ya soka ya TP Mazembe. Wakala wa Meddie Kagere Patrick Gakumba ndiye ambaye anashughulikia sakata hilo la beki kutokea TP Mazembe ya pale nchini Kongo, na huenda akaweza kusainiwa katika klabu ya soka ya Simba, kwani anatafuta beki ambaye atakuja kuongeza uzoefu na anayo experience katika michuano ya kimataifa na amecheza timu kubwa kwa muda mrefu. Kwa hiyo naangalia kati ya Bangala Litombo wa AS Vita ama pale TP Mazembe kuna beki mmoja wakati wanataka kumchomoa ili aweze kuja kusaidia safu ya ulinzi ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba, mabingwa hawa wa ligi kuu soka Tanzania bara sambamba na kombe la Azam Sports Federation Cup. Kwa hiyo hilo ndo eneo la ulinzi hasa lile beki ya kati ile ya klabu ya soka ya Simba. Lakini pia David Kameta Duchu ambaye nimekutajia tayari amekwisha kumwaga wino katika klabu ya soka ya Simba, yeye anatokea upande wa kulia ambaye anaonekana kuja kutoa backup nzuri kwa Shomari Salum Kapombe, ambaye Kapombe yeye amekuwa ni mchezaji ambaye ni mzuri sana kwenye eneo ambalo analicheza, lakini pia anahitaji backup kipindi ambacho akipata injury ama kipindi ambacho mwalimu anahitaji kufanya rotation ya kikosi kwa ajili ya kutumia nyota wengine kutokana na mahitaji ya mchezo jinsi ambavyo wanakuwa. Kwa hiyo David Kameta anaonekana kuja pengine kumpa backup nzuri Shomari Salum Kapombe, na hii ni baada ya Haruna Shamte the Terminator kuonekana kuto perform vizuri na nyakati ambazo amekuwa akitaka kutumika na mwalimu Sven Vandenbroeck amekuwa hawezi kudeliver kile ambacho mwalimu anakitaka, na amekuwa na makosa binafsi mengi sana ambayo amemuonesha kwamba hafiti pengine kuanza katika kikosi cha Simba mbele ya Shomari Kapombe, ama Shomari Kapombe akiwa hayupo anashindwa kuweza kuleta kile ambacho Shomari anakuwa anakizalisha ndani ya kikosi cha Simba. Kwa hiyo maeneo hayo mawili, beki ya kati pamoja na beki ya kulia, ndio ambayo imeonekana kuweza kutaka marekebisho kidogo ili kuweza kutengeneza ile shape nzuri katika eneo la ulinzi la klabu ya soka ya Simba. Kwa upande wa beki ya kushoto inaonekana haina changamoto sana, hasa baada ya kuwepo kwa nahodha Mohamed Hussein Zimbwe Junior pamoja na Gadiel Michael Kamagi, ambaye licha ya kwamba akiwepo Mohamed Hussein yuko bench, Gadiel Michael anaweza kucheza japo sio vizuri sana kama anavyocheza Mohamed Hussein Zimbwe Junior, lakini angalau anadeliver kile ambacho mwalimu anaweza kumtuma, lakini pia anaweza kuofa ule uzuri wake katika kujilinda kwa timu. Tulimuona katika mchezo dhidi ya Polisi Tanzania alicheza vizuri na aliweza kudeliver kile ambacho mwalimu aliweza kumtuma. Hasa ni anaonekana ni defensive minded player ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kuzuia kuliko kushambulia. Kwa hiyo mahitaji ya timu yanaweza yakampa favor hiyo Gadiel Michael Kamagi aanze kucheza vizuri katika eneo la upande wa kushoto la klabu ya soka ya Simba pale ambapo anakosekana Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Kwa hiyo hayo ndo maeneo ya ulinzi ya klabu ya soka ya Simba ambayo yanatajwa kuanza kufanyiwa marekebisho kidogo kwa ajili ya kurudisha ile shape ambayo ilikuwa inaonekana kuna baadhi ya mapengo mapengo na kuweza kuweka kila kitu sawa kwa ajili ya msimu unaokuja, hasa ile michuano ya kimataifa ambayo inatarajiwa kuanza mwishoni mwa mwezi Septemba ama Oktoba mwanzoni mwaka huu 2020. Lakini pia eneo ambalo linatajwa kuongezwa tena ni eneo la ushambuliaji ambao kama tunavyojua washambuliaji typical strikers number 9 ni Meddie Kagere pamoja na John Raphael Bocco, na wamekuwa wakipishana hasa baada ya John Bocco kuweza kurejea katika form hivi karibuni. Kwa hiyo pengine wanahitaji mtu mwingine ambaye atakuja kutoa changamoto kwa nyota hawa wawili ili mmoja pengine akipata injury ama mmoja akiwa na suspension na mwalimu anahitaji matokeo pengine ya kutumia striker zaidi ya mmoja, basi aweze kufanya rotation ya kikosi na kuweza kuwatumia maforward kama jinsi ambavyo ilikuwa kwenye misimu kadhaa iliyopita. Tulimshuhudia Kagere pamoja na Okwi pamoja na John Bocco akitumika na kuleta matokeo mazuri katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Hayo ni baadhi tu ya mawazo yangu kwenye mambo ya usajili ambayo yanaendelea katika kikosi cha Simba. Tuendelee kufuatilia pages zao za Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Pengine wataanza kutangaza hizi sajili ambazo nimeweza kukupenyezea hapa, lakini mimi nimekupenyezea zile za chini ya kapeti. Sijui utakuwa na mawazo gani kuhusiana na usajili huu wa Ibrahim Ame kutokea Coastal Union kuja katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Unahisi atakuja kuwa na msaada katika kikosi cha Simba hasa eneo lile la ulinzi la klabu ya soka ya Simba, ama unahisi atakuja kuwa ni mkaa benchi tu kama ilivyo kwa nyota wengine ambao wamewahi kusajiliwa Simba na kukaa benchi?
Hapo nafikia mwisho kwa leo.
Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.